Wakati Mungu ameanza safari na wewe, kuna watu walikujua kitambo, mtaachana. Hiyo nakwambia ukweli, ujue hata saa hii wale wanaorauka kwa milango yako kila usiku, kila asubuhi, wakire, wakire, leo hii hutawaona. Nakupa madhabahu inakaa kwa mlango yako. Akija na wakire kiuchawi, akamatwa na wakire wake, na wewe ufunguliwe. Akija na yaorea kiuchawi, akamatwa na yaore wake, angalau nyota yako ing'ae. God will separate you with some people. Abraham, leave your father's country and go to a land that I will show you. Mungu aliangalia akasema, Abrahamu akibaki hapa ndugu zake watampa heshima. Amen. Akamwambia toka hapa, utakaa. I want to make you father of many nations. Mungu alimwona Yusufu na ndugu zake akaona wivu kwao. Akaambia Yusufu, let those people sell you and go and live to a land that you don't belong to. Huko nitakupa nyota zao utabeba. That is why wakati ndugu zake walikuja kwake mahali anakaa, akawaambia sio nyinyi, Mungu alisababisha mkaniuza. He was preparing me ahead of you. Kulikuwa na ukame, na kabla mjakufa mtanipata nikiwa hai na chakula nitawalisha. Kuna vitu unapenda na kuna sehemu unapenda, Mungu anaiharibu kwanza, anakupa chake. Na wengi wakiharibiwa hivyo wanakasirika. Wakati Mungu anatoa hii, anajua hii hauendi nayo popote. Wacha Mungu akupe chake na uende mbali.